Dozen Selection.
Hii kitu kinaitwa New Health Medical Center. Nafasi yako kama DJ7 pale ni ipi?
New Health Medical Center ni kampuni ambayo inadili na watu wenye tatizo la afya ya akili, naweza kusema watu ambao wanakumbwa na msongo wa mawazo, watu ambao labda wamekuwa addicted na madawa, labda wamepitia huko, wanataka kujinasua kutoka huko. Hizo ndo kazi ambazo sisi sasa tunazifanya. Hiyo ni kampuni ambayo inasaidia hivyo watu ambao wana msongo wa mawazo, wanapitia makubwa, yani kiasi kwamba mtu amekata tamaa, labda maisha alikuwa maisha mazuri, vitu vimeenda tofauti, stress zile zimezidi. Hiyo ndio kitu ambacho ni wadili nao, kwamba kukaa nao, kuzungumza nao, kuwapa tiba na kuwafanya warudi maisha yao ya kawaida, wajione wako sawa na maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nilivyoenda Kenya nilichaguliwa kama balozi wa New Health kwa upande wa Tanzania. Na nadhani ni kampuni ambayo imeanza hivi karibuni. Plani ni kuja kuwa na kituo pia hapa Tanzania na sehemu nyingine nchi za East Africa.
Tumeona hilo tatizo Tanzania lilikuwepo kwa muda mrefu na tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakipitia hiyo situation. Juzi kati pia tuliona Ruby aliposti akasema mpaka ana wish kuweza kujitoa uhai. Unaona, I hope pia uliona hiyo situation. Watu kama hawa, kuna wengine ambao pia waliingia kwenye madawa ya kulevya, wasanii wakubwa. Una mpango ukoje kuweza kuwasaidia ikiwa wewe pia ni balozi sasa hivi sasa wa New Health?
Yeah, mpango wa kuwasaidia ni mzuri. Kama kuna wengine ambao tunaweza kuwafikia, wengine hatuwezi kuwafikia. Pia inahitaji kumchukua mtu hapa kumpeleka nchini Kenya kidogo, nayo kuna ugumu wake kidogo, mpaka mtu awe na hiyo imani, labda ndugu zake wanaweza kwenda kumuona kidogo Nairobi, pia kuna umbali kidogo. Lakini kama kuna uhitaji wa haraka zaidi tunaweza tukawasiliana, DM yangu ipo, tukakutana nao watu, tukazungumza nao, tukaona kwamba tunaweza tukawasaidia wakiwa hapa ama inabidi tusafirishe tuwapeleke nchini Kenya. Kwa hiyo anyone anaweza akahit my DM, contact zetu zipo pale, anaweza akawacheki New Health, contact zao pale zipo, kuna email, kuna namba ya simu, tunawasiliana. Hii ya Ruby niliona, lakini watu walikuwa wamefikia, nadhani alirudi tu kwa sama, baadaye niliona ameenda kufanya show Kidimbwi, na mimi mwenyewe binafsi nilimtext kwa sababu mimi Ruby ni marafiki. Kwa hiyo nilizungumza naye, nikazungumza nikamwambia ambayo naweza nikamtext nikamwambia ambayo naweza nikamwambia yani kwa kumuona, then kama ingekuwa kuna hitaji zaidi hapo nadhani tungeweza kumfuata na kuzungumza naye kuona kama tunaweza labda tukaenda tukakaa naye vipi na kumaliza tatizo lake. Lakini naona sasa hivi kama yuko sawa, ila nikipata bahati ya kukutana naye tutaangalia nini kinaweza kutokea. Lakini kama mtu ana tatizo hivyo, ametumia madawa sana, anatamani kutoka, ana stress zinamchanganya, msongo wa mawazo, kwa sababu hiyo inapelekea watu wanajiua, inapelekea watu wanapoteza talent, anapoteza maisha, anapoteza hope ya kufanikiwa, anapoteza yani, anaona kama ni mtu ambaye mwisho wake maisha yake umefika. So kazi yetu sisi tunakuambia kwamba yo man, una bado na chance ya kuishi, Mungu anakupenda mpaka hapo, unabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufuate taratibu hizi, utumie dawa hizi, and then watu wanakuwa poa. Kwa hiyo yeah.
DJ7 amekuwa sio mtu wa kuonekana sana kwenye viwanja ambavyo sisi huwaga tunakwenda. Mialiko ile, appearances zimekuwa chache. Ni kwa nini?
Mi siendi sehemu kama sifanyi kazi. Yeah, hiyo ndio principle yangu. Na ni bora tu nikae nyumbani, home, stay indoor, having fun na family, kufanya shughuli zangu nyumbani. Sio mtu ambaye naweza nikaonekana kila sehemu. Hivyo kama sifanyi kazi hiyo sehemu basi siendi. Ukiona club ujue siku hiyo mimi napiga ngoma. Kama sipigi ngoma siwezi, sio mtu anaweza kunikuta niko juu ya viti na rukaruka. Sio mtu wa namna hiyo. Nafuatilia, na download nyimbo, napanga playlist zangu, na plan video zangu. Nilikuwa na album yangu mimi na nyimbo 20. Unawasiliana na manager, unawasiliana na wasanii, unawasiliana na producers, unazungumza na director, distribution company. Hivyo vitu vyote vinahitaji focus, vinahitaji muda. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakula sana muda wangu, kwa sababu najua pia vinanijenga, vinanifaidisha na vinani brand pia. So usiponiona mimi kwenye club, usiponiona mimi kwenye tukio fulani, basi utaniona YouTube.
Au sio? Mango mango yapo, mavideo makali yapo, ma interview kama hivi, Dozen Selection yapo, utaniona tu.
Yeah.
Yeah.
Bana, kuna sehemu nilikaa hivi nikakuta washikaji wanapiga story ba DJ 7 bana, chizi fulani hivi kama ana nyota na rangi nyeupe hivi, watoto kutokea nje ya Tanzania, nje ya Afrika, vitu kama hivyo. Ni kweli?
Hapana. Hapana, si watoto weupe mimi sijawahi kudate mzungu. Sasa hapo mtu mweupe yupi tena huyo?
Watoto wa wazungu wa kizungu sasa hivi tena wamejaa Bongo.
Hapana, hapana, sijawahi kuwa kwenye mahusiano with a white girl. Kwa hiyo sina hiyo nini. Mtu mwenye nani hiyo ni Konde Boy bwana. Si unaona wazungu kede kede pale village pale.
Ni kama pia wameshindwana hivi kina Brianna na nini.
Ndio mapenzi, ndio nature ya mapenzi. Mnakuwa pamoja, mnashindwana, mnaweza mkarudiana ama ikashindikana kabisa. Ndio maisha yani hivyo. Umeelewa? Vitu saa nyingine haviwezi kwenda ambavyo unataka, vinaenda kwa kudra za Mungu. Yeah.
Kwa hiyo situation ya Konde ambayo alikuwa anapitia, na imani pia imekuwa imewaffect baadhi ya wafanyakazi wote wa Konde Gang, namna ambavyo inakwenda. Wewe ulifurahishwa na namna ambavyo hii situation inavyoelekea
Situation kuhusu nini?
Harmonize na Kajala?
Sasa hiyo ni mapenzi tu. Unajua kila mtu anapitia hiyo, ila tena sema tu Harmonize aliamua kusema. Lakini kila mtu anapitia hiyo. Unapenda, unaachwa, unaomba msamaha, unasamehewa ama unakataliwa. Unamwachana na mtu lakini kumbe unakuja kuja kurealize yule mtu alikuwa ni mtu poa, unampenda sana bado, unajaribu kumrudisha. Hivyo vitu kila mtu, yani kila familia vinatokea. Ni vile tu Harmonize aliamua kusema kwa watu na watu wakajua, dunia ikajua. Yeye pia wakati mwingine ukilia na watu, kilio cha wengi kinasaidia, unajua. Saa nyingine kulia mwenyewe nayo kidogo sauti inakuwa ndogo, umesikia mkiimba wengi sauti inafika mbali na inasaidia. Labda huwezi jua, labda mtoto wa Masanja anaweza akarejea pale village pale.
Wewe unaamini kwamba anaweza karudi?
Why not? Hakuna ambacho kinashindikana kwenye hii dunia. Hakuna ambacho kinashindikana.
Au ukasharudi mzee wangu?
Sasa hiyo mimi sije, maanake mimi sikai nyumbani kwake.
Hauna plani ya kuoa mzungu ikitokea hata siku moja?
Hapana. Hapana, that's not my plan. Au hatutabiri nini kitatokea kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anajua zaidi yetu. Mungu ana plani. Sisi tunataka, tuna wish, tunafanya nini, lakini Mungu ndio ana plan nini ambacho kinatokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo siwezi kujua nini kitatokea hapo baadaye, lakini to me sio kitu ambacho mimi nakiwaza. Yeah.
Kabisa. Bana, DJ7 anasema kuoa mzungu kwake sio dream kabisa, yani kama ambavyo marasta man wengine wanawishi.
Yeah. Sio kitu, sio moja wapo ya ndoto zangu. Ikitokea itakuwa imetokea, maanake Mungu anapanga mengi. Unaweza kukuta mtoto ukasema alhamdulillah hapa hatari, lakini sio kitu ambacho mimi nakiweka akilini. Nimeenda nchi tofauti, nimekutana na marafiki wazungu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, wanaume kwa wanawake ambao ni marafiki zangu na nini, lakini sijawahi kuwa kwenye hiyo kwamba nataka kuwa mzungu. Labda kama Mungu akipenda ikatokea, na nitashukuru.
Project zetu, plani zetu mwaka huu hapa huu tunafanya nini sasa hivi?
Yeah, sasa hivi na video mbili ya Niite pamoja na namba ambayo nilifanya na Imu. Album inakuja, album yangu ipo, yani nimerekodi nyimbo zote 20 ziko tayari. Tunazungumza na watu wa distribution company watupangie tarehe ya kutoa na kibiashara. Sasa hapo tuko kwenye level za biashara, iweje iweje, lakini album yangu iko tayari. Hicho ndio kitu ambacho watu wakisubiri. Album yangu inaitwa Celebration. Yeah, so nadhani ikifika muda tutazungumza na watu kwa nini Celebration na ni kwa nini tumeamua iwe jina la album. Lakini itakuwa na nyimbo 20 na nyimbo na wasanii kutoka East Africa na nje ya East Africa pia na nje ya bara la Africa pia. So people get ready, DJ7 Worldwide, new album coming soon. Yeah man.
Dozen Selection ilikuwa napiga story hapa na DJ7 Worldwide, au sio bana eh? Mchongo mzima utakutana hapa YouTube. Shout out kwa SSB, mimi ni Daboy, unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma. Yeah, cheer.